Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu ya kwamba leo tena tumekutana tuzungumze habari za neema ya Mungu. Jina langu naitwa Pastor Senny. Naomba unisikilize. Nitasoma maandiko kufafanua utofauti uliopo kati ya kilichoitwa dhambi kipindi cha Torati na kinachoitwa dhambi kipindi cha Agano Jipya. Wahubiri wengi wana mahubiri ya kulaumu watu na kuwabeza watu na kuwashambulia watu kwa sababu wametenda dhambi kwa mujibu wa Agano la Kale, ambayo ni makosa, ni dhambi. Lakini tatizo la wahubiri hawa hawana njia mbadala. Wanakuambia umetenda dhambi kwa mujibu wa Agano la Kale. Kwa mfano, ukivunja zile amri 10 umemtenda Mungu dhambi. Lakini wahubiri hawa huwa hawana mbadala, hawana alternative, wakupe nini, wakwambie nini ambacho sasa sio dhambi. Kwa hiyo utakuta mtu yupo anadhani ya kwamba kwa kuacha kufanya hivyo basi yeye hana dhambi. Kumbe kwa kuacha kufanya hivyo ameacha tu kuonesha ya kwamba yeye ana asili ya dhambi, lakini ana asili ya dhambi. Think a little bit. Una asili ya dhambi, lakini umeacha tu kufanya yaliyo asili yako, ukajizuia kufanya yaliyo asili yako. Ni kama wewe mwanamume au mwanamke ukafanya, inajulikana kabisa wanawake wakiingia chooni wanaingia kwenye choo cha kike, wanaume wakiingia chooni wanaingia choo cha kiume. Wewe ukaamua tu kuacha kwenda chooni, lakini kuna siku ukibanwa na haja hiyo utaenda. Asili yako ni ya kwenda huko, ni haja ndogo, lazima uende. Ninazungumza hivi kwa sababu mahubiri mengi yanawakandamiza watu, ya hayana neema ndani yake, yanawakandamiza watu kuwahukumu, kuwafanya wajisikie wana hatia. They are just teachings that make people feel guilty, feel condemned, but without any remedy. Hayana njia mbadala, hayana uponyaji wa aina yoyote. Na mahubiri haya yamejaa makanisani na yanawatesa watu. Kwa hiyo tumekuwa na ujanja ujanja wa kuleta hiki, tunaleta hiki as if kana kwamba hicho kitu ndio kitakachomponya mtu katika maisha yake. Lakini mwisho wa siku yule mtu anabaki na asili yake ile ile ya dhambi. Lakini katika neema ya Mungu ambayo ndio sheria ya Agano Jipya, Yesu Kristo kwa neema hiyo anabadilisha, anakupa asili mpya, anakupa asili ya utu mpya, utu uliotengenezwa kwa namna ya Mungu. Agano la Kale, mtu kutenda dhambi alipokuwa akihalifu Torati ya Musa, alikuwa anahesabiwa ametenda dhambi, amemiss the mark. Lakini Agano Jipya, nisikilize, watu wengi wanahubiri wanasema, au wanakemea watu, wanasema watu wanaofundisha mafundisho ya neema wanawafanya watu watende dhambi, wanawafanya watu wasiogope dhambi. No, wafundishe watu kuishinda dhambi, usiwafundishe watu kuiogopa dhambi. Wafundishe watu kuwa na utu unaoishinda dhambi. Usiwafundishe watu kushika Torati ya Musa kana kwamba ndio wameishinda dhambi. Hakuna namna nyingine ya kuishinda dhambi isipokuwa katika Kristo Yesu peke yake. Huwezi kushika maagizo ya aina yoyote ukaishinda dhambi. Huwezi kufuata taratibu zozote za kiibada ukaishinda dhambi. Huwezi kufanya matambiko au mapokeo ya namna yote, traditions of worship, ukaishinda dhambi. Lazima uishinde kwa mujibu wa neema ambayo ndio sheria ya Agano Jipya. Kwa hiyo ninachotaka nikwambie leo ya kwamba kama kweli wewe ni mtu serious, you want to fight sin, wewe ni mtu serious, umemaanisha kupambana na dhambi, pigana nayo dhambi ndani ya neema ya Yesu Kristo, kwa sababu ndio sheria ya Agano Jipya. Utajipatia kibali mbele za Bwana na Mungu atakubariki maisha yako kwa sababu utaishinda dhambi. Kwa sababu ya muda wangu, usijali, tuendelee tu, nifuatilie mafundisho haya, yatakusaidia. Leo umeshika jambo, lishikilia hapo hapo. Kipindi kijacho nitaongeza zaidi, na ninaamini kabisa ya kwamba utafika mahali utanielewa. Neema ni sheria ya Agano Jipya. Hadi wakati mwingine, Mungu anakupenda, nikubariki kwa jina la Bwana. Kwa heri.